Amka basi unikumbatie. Mbona unanigeuzia mgongo? Mke wangu. Fei, usinifanyie hivyo. Ah. Amka basi, walau hata unikumbatie kidogo. Kidogo tu.
Hivi James, umwambia mimi ni jini au?
Kwa nini?
Maana toka asubuhi unamaliza unaanza tena, unamaliza unaanza tena. Eh? Umwambia iko kitendo ni mchele, ni unga, kwamba tusipofanya tuli humu ndani. Hmm? Sasa sikiliza, inuka, nenda ukatafute hela kama unamweza kwa unavyotafuta. Kwani umeleta humu ndani kwa ajili ya kutimiza tu haja zako?
Lakini mke wangu, ulisema heshima ya mwanaume ipo kitandani. Pia ukasema masuala ya pesa sio haja zako. Na ukapanga ratiba ya kuwa kila siku unataka raundi 10. Hapa napambana nimalizie raundi 3 zilizobaki ili tumalizane kwa leo. Hasa mimi kosa langu liko wapi?
Sasa sikiliza tena, unisikie kwa umakini mkubwa sana. Sasa hivi ratiba humu ndani imebadilika. No man no tendo.
Action.
Kevin, hivi unanipenda kweli?
Lisa. Majibu ya swali hilo sitakiwi hata kusumbua kinywa changu. Maana hata ukiweka mkono kifuani utapata majibu ya swali hilo. Hivi unajua juzi nimeenda kupima grupu langu la damu. Nikaambiwa na madaktari kwa tafiti zilizofanyika hivi karibuni, inaonekana mimi ni mtu wa pili baada ya Shah Rukh Khan wenye grupu la damu ya mapenzi.
Jamani, yaani mtu unasema ngoja nimheshimu vizuri tu, ukiamini ni mtu mstaarabu. Kumbe kwa hiyo sisi wengine hatuna damu ya kupendwa.
Sikudanganyi my love. Alafu nataka nikwambie kitu kimoja. Kupenda sio jukumu la mwanamke. Kupenda ni jukumu la mwanaume. Kitu pekee ninachokitegemea kwako ni utiifu tu. Alafu mimi niache nikupende mpaka moyo utanuke.
Kevin, basi nioe.
Lisa, sio kwamba sitaki kukuoa. Nataka sana tu. Yaani hata leo. Lakini ujue natakiwa nijipange. Natakiwa kununua godoro. Natakiwa ninunue kitanda. Natakiwa niwe na kazi. Ili hata ukija usiteseke.
Kevin, mimi sijakupendea pesa. Hayo hivyo vitanda, magodoro ni vitu vya kutafuta, afu kizuri bora tungetafuta tukiwa wote kuliko nikukute na kila kitu.
Unachokisema ni kweli, ila nataka
Ila nini Kevin? Chukua maamuzi kama mwanaume, au kuna mwanamke unataka kuishi naye?
hizo ni dalili za wivu. Alafu mimi nikwambie, moyo wangu mimi ni toleo la zamani sana. Una njia moja, hauwezi ukapenda watu wawili. Hata kama sasa hivi ningepewa nafasi ya kuchagua kitu chochote ninachokitaka kwa bajeti ya serikali, bado ningekuchagua wewe.
Kweli
Na kama ningeambiwa nichague mji wowote wa kuishi, bajeti nalipiwa na serikali, bado ningechagua kuishi kwenye moyo wako.
Nakupenda sana White.
James, mbona umechangamka hivyo?
Ah, kama kawaida yangu, si unajua mimi ndo mjanja hapa mjini, eh? Alafu leo nina jambo zuri nataka nikwambie. Mume wako nimepata kazi.
Inuka baba, nikuwa.
Tunaanza.
Baba, kaka. Baba, pata kazi. Unajisikia joto?
Ah. Sasa na huku kidogo mama. Ah.
Bado nasikia joto baba.
Ah, niko vizuri mama.
Baba. Sio ni maisha mimi.
Kwa hivi kila siku. Ah.
Sasa nisikilize. Mwanamke, nikupe mipango sasa. Mume wangu ukipata huo mshahara huu, namba moja, tunanunua kabati kubwa la kuwekea nguo zangu mimi na wewe baba. Namba mbili, tunanunua dressing table kubwa nzuri kwa ajili ya kuwekea vipodozi vyangu. Na lingine, tutakuwa tunavaa vizuri, tutakuwa tunakula vizuri, nitakuwa nasuka nywele nzuri. Kwanza mume wangu mshahara shilingi ngapi? Nataka nipange bajeti zangu. Kasema mapema.
Sasa hapo ndo penyewe. Nikae vizuri kwanza. Si unajua sina baya mimi.
Nakujua mume wangu.
Unanijua?
Nakujua vizuri.
Sasa mshahara ni laki
Mbili. Mbili.
hizo
Mbili baba, mbili.
na ninapewa kwa hamu hizo
Mbili baba. Mbili.
tarehe 15 na tarehe 30. Umenipata mama?
Nimekuelewa mume wangu.
Umenielewa?
Nimekuelewa baba. Nimekuelewa. Tenda kuwaga umaskini. Sipati picha kumtani kitu. Baba. Yaani ngoja tu nikubariki.
Naomba unisamehe mpenzi wangu kwa kukusubirisha muda mrefu. Nimekuchelewesha, naomba unisamehe. Nipo chini ya miguu yako.
Usipige magoti. Kwa kuwa umeomba msamaha, Mimi ni nani hata nisikusamea? Na kwa namna ulivyoomba msamaha hadi naishiwa nguvu. Yaani kuna wakati nahisi nikuombe msamaha kwa kukuruhusu upige magoti, kwa sababu mwenye makosa ni mimi. Goti.
Hapana. Wewe haustahili kuomba msamaha, mimi ndo nastahili kuomba msamaha. Kwa sababu muda ambao tulikubaliana mimi na wewe tukutane, nimekuchelewesha. Wakati najiandaa ili nije huku, wageni wakawa wamefika pale nyumbani. Kwa wageni walipokuja nikashindwa kutoka. Nikasubiri mpaka waondoke, ndio mimi kuja mpenzi wangu. Naomba kusikia kama kweli umenisamehe.
Nimeshakusamea toka nilivyo na uso wako. Mimi nilishaachia msamaha kwa sababu ni haki yako, mrembo wangu. Wow. Aha, nimekumbuka kitu. Nataka ufumbe macho nikufanyie surprise.
Surprise tena?
Yeah.
Kweli?
Kweli.
Haya, tuone kama kweli. Sioni, uamini au?
Kweli.
Bwana chelewesha bwana.
Tulia.
Hasa muda wote huo.
Haya. 1, 2, 3, fumbua.
Hivi ni kweli?
Kweli, kwa ajili yako.
Kweli? Hii jamani.
Haya, pokea.
Asante. Jamani.
Naomba uipokee zawadi yangu. Najua ni ndogo, lakini ina maana kubwa.
Hamna bwana, sio ndogo, hii kubwa.
Haya, naomba nikuvalishe. Huku
Huku.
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 Kila utakapokuwa unaiona, huwa unanikumbuka mimi Kelvin wako. Natamani kuishi karibu yako. Tena kwenye moyo wako nitengee chumba changu. Tena kiwe ni master. Nikitoka bafuni naenda kwa.
Baba, naomba mbariki Mungu, mbariki mume wangu anakotoka.
Amen.
Mungu kaa anakoingia, ukapate kumpa baraka mume wangu, upe afya njema.
Amen.
Eh? Si unajua sisi wanawake tunapenda maisha mazuri, kupendeza. Au sio mume wangu?
Sasa wewe mtu lakini mke wangu, sasa ulize hata kazi gani wewe unawaza tu kupendeza kupendeza, sasa mambo gani haya?
Lakini mume wangu, usichague kazi. Kazi ni kazi, hata kama kuzibua kwa mavyoo, mitaro. Yote ni kazi mume wangu. Kikubwa mkono uende kinywani.
Ah, sawa mke wangu. Sasa hivi unaonaje aka kaflat tuliko nako tukaenda kumalizia kitandani basi? Eh? Basi.
Naijua hiyo.
Kwa haya tena.
Yaani kazi yako kuanza fruska fruska tu. Baada ya uwazi ya maisha tunafanyaje na tutaondokaje kwenye hali ya umaskini, unaanza tu fruska fruska. Eh?
Si tunafanya tu kidogo.
Tunafanya nini?
Mimi nimepata kazi unajua. Kazi hiyo unaibariki.
Tafuta hela.
Na kwa namna nilivyojipanga, naomba tupige selfie kidogo. Ili hata ukiwa naona siku nyingine na kuonyesha.
Wacha.
Yeah. Hii simu imetoka UK.
Na nimeletwa kwa ajili ya kupiga picha za leo tu. Haya, weka pose ya kwanza hivi.
Jamani. Sasa zamu yako.
Sasa na kwa mimi na mapozi ya Kijerumani. Mapozi fulani hivi.
Acha wewe. Bonge la mbaba. Nyingine?
Piga jamani, nachoka ili pozi. Lisa. Lisa. Piga jamani, nachoka. Lisa. Lisa. Hello. Ebuju buju. Ebuju buju.
Kweli? Leo uko ofisini utanikoma.
Mm. Nikufunge napo kabishinga.
Sasa kwa form 6 hii.
Hivi bwana.
Kwani ukifunga hapa inakaa vibaya?
Hivi ndo sawa. Hapo pendeza.
Ah, imekaa vizuri.
Hivi.
Safi kabisa.
Pendeza sana.
Ah, iko vizuri. Sasa. Hiki mama unyunyu. Vizuri. Ah. Unajua mke wangu, nimesikia kilio chako kwa muda mrefu sana.
Kweli mume wangu.
Na nakuahidi kuanzia leo nitapambana usiku na mchana. Yale maisha ambayo unayaona kwenye TV yale, basi uweze kuyaishi wewe humu ndani.
Mm.
Kweli?
Mwanaume hatakiwi kuwa mnyonge.
Ni kweli mume wangu.
Mwanaume ni kupambana.
Ni kweli mume wangu.
Mwanaume bila pesa ni sawa na mfugaji ambaye ni kibogoyo.
Kwani ufugaji lazima uwe na meno?
Mfugaji asina meno hana sababu ya kuzuia mfugo wake usiliwe.